Chief of Some Medical Services, Kakamega County. Today we've started celebrating the Nurses International Week, and they were in Navakholo and Malava. You are through? Yes, Navakholo and Malava, and here they are Shibwe. I think they are going to CGH next in Lurambi. And as per the theme, we must nurture nurses. And for this one, nurturing nurses, it means that is economic, strengthening the economic of this particular county. We've had a very good session. We've deliberated what we've been going through Kakamega County, especially the welfare of these nurses. They are wonderful people. They've supported the county in the health systems. Whenever we have some challenges, personal challenges in health, they are the ones who always remain on the ground. It's not that they don't have problems. Yes, they have problems, but we sit down and talk and understand, and we improve where we can, and they understand us. So they have been very commendable people. You see, even if we have a strike, they are there. We've been at this Shibwe. Check out the facilities, very clean. Mothers have given birth. If you go to the other OPD where there are services going on, it's because we have nurses and CO in place, and they are working tirelessly. So we congratulate them so much. And we are holding them hand in all areas. Training, if they want to go out for training, specialized training, we allow them to go in the areas that they come and support our health system in Kakamega County. Yes.
Yeah, you talked of delayed funds that probably is leading to some of services not to be rendered on time. But also the nurses, when I talked to them earlier, some of them are saying they're overwhelmed because of mgomo wa madaktari. I don't know what the county is doing about it.
It is. We've been in consultation with the KMPDU guys and the doctors themselves. I think we are going to get a truth soon, very soon. We have a meeting, I think it is on Monday. We have a meeting on Monday, and I know that we are going to reach a consensus so that these doctors can come back to work. We had a problem with the board, but His Excellency the Governor has made sure that we have the board now. It is in place. And he has actually given directive, which we have to follow so that the doctors' welfare is met fully and they come back to work. So we know that we are going to make it. Few days' time, doctors will be working again. We know we'll reach an understanding so that we have a return to work formula and they resume work.
As nurses, as doc, I mean, as a county, do you have maybe program to employ more nurses? Because also shortage has been talked about.
Of course, yes, we have. In fact, we have our interns ready for the employment of nurses. Let the board settle down so that we can forward our interns through the public service department, and then the employment will take place, of course. We are going to employ. We know we have a shortage. So many of our nurses have left for greener pastures. Them they say UK is the greener pastures, isn't it? So we have to replace them so that they can work amicably. You know, if they take long hours, some of them cannot go, and then it is difficult.
Approximately how many are you employing?
You know, we cannot be able to employ so that we meet the demand, but approximately 84 nurses will be able to be employed within this financial year.
Thank you so much.
Okay, my name is Rose Muhanda. I'm the Acting Chief Officer of Public Health, Kakamega County. We are here in Ikolomani Sub-County to celebrate the nurses because they form a key pillar in service delivery. As the Chief Officer of Public Health, the nurses in Kakamega County are supporting in achievement of universal health coverage. They are supporting us to achieve even the SHA registration. We have just visited even the maternity ward, and all the mothers in this maternity have been registered on SHA, and they are paying the Social Health Insurance Fund. So we want to appreciate the nurses because they form a key pillar from the community They receive our mothers. They help us to reduce maternal, neonatal mortalities because they are always available from the lowest level of facility, which is a dispensary. Then if you look at the structures of the health system, from the community, they play a key role because of the linkage to referral system from the community health promoter to the lowest facility. So we want to appreciate them. Today we are here to honor them and celebrate even those who have performed well in service delivery. Thank you.
Right, my name is Collins Otieno Juang. I'm the president of National Nurses Association of Kenya, and we are here to join our Kakamega colleagues in celebrating the International Nurses Day, which is celebrating worldwide in commemoration of the founder of nursing, Florence Nightingale. So we are here also to support the initiative of the county government of Kakamega, which has led by example in employment, retention of nurses, and in promotions. So this occasion has been fully supported by the nurses themselves in celebrating themselves and the welfare that has been put in place by the Kakamega County government. Thank you.
Any key issues, any key challenges that you think that needs to be addressed as at now, pertaining nurses?
I think we have made strides since the nursing profession has come a long way. But so far, so good. We have reviewed our career guideline, and it is going to address the many challenges that nurses have. So I think what we need now to improve on and strengthen is implementation of the nurses scheme of service, which is currently has been approved by the Public Service Commission and is at the COG. So what we are looking for is implementation of the same, and this will be a game changer in the nursing profession.
The SG NAN, the Kenya National Union of Nurses, they've said they're going to call for strike because there are few issues that they were supposed to be addressed and have not been addressed. Is this something that you support?
Yeah, the issue of UHC has been there for quite a number of years since the COVID struck. But it is important that the government should honor their pledges. The contention has been between the ministry and the treasury. So what is currently in place is the parliament has already instructed the ministry to employ the nurses on permanent pensionable terms, the nurses who are employed under UHC terms. But now it is a cat and mouse game, but I believe the government of Kenya has the resources. If they mean well for the nurses, they should employ the UHC nurses.
Thank
Thank you.
Ya, mi jina yangu ni George Lipesa, mimi ndio muuguzi mkuu kaunti ya Kakamega. Tunasherehekea siku ya leo, tunasherehekea mwanzilishi wetu wa hii taaluma ya uuguzi ambaye alikuwa anaitwa Florence Nightingale, ambaye alifanya kazi ngumu sana wakati ule, wakati majeshi walikuwa wameumia na walikuwa wanapitia wakati mgumu huko Crimea, na kuanzia hapo taaluma ya nursing ikaanzia hapo na imezidi kuexpand mpaka saa hii penye tuko hapa. Katika kaunti ya Kakamega tuko wauguzi zaidi ya 1,000 na tunajaribu uwezavyo ili kuhudumia wananchi wenye wanakuja kupata services kwetu kwa njia ambayo tunafikiria ni mzuri. Na vile hata chief officer amesema, nafikiri kaunti imejaribu sana kutusikiza kwa mengi ya malalamisho ambayo tumekuwa nayo, na wamejaribu ku address almost all the grievances we had with them, but those few that are remaining, we still feel that through dialogue we shall be able to reach an agreement.
you. Changamoto zipi hizo?
Yeah, challenges tuko nayo moja ni shortage of staff. Shortage of staff kwa sababu watu wanaretire, wauguzi wengine wanaenda ng'ambo, na hao wakitoka namna hiyo, wale wenye wanatoka na wale wenye wanaingia wanakuwa wachache ukilinganisha na wale wenye wanatoka, na population nayo inakuwa mingi. Kwa hivyo sasa shortage of staff ndio shida kubwa sana tuko nayo. Alafu shida ya pili, services yenye tuko nazo Kakamega si zote ambazo zinaweza kuhudumia wagonjwa ambayo wanataka. Kwa hivyo saa ingine tunalazimisha kurefer some cases outside the county to go for More specialized services which cannot be offered in our county. So we are hoping that with the upcoming referral hostel, most of these challenges will be addressed.
Madaktari kaunti ya Kakamega wamekuwa katika mgomo. Changamoto mmepatana nazo kama wauguzi?
Yes, tumekuwa na changamoto kwa sababu kwa idara ya afya tuna kila kiwango, kila mwana afya, mfanyakazi wa afya anafanya kazi. Akifika hapo anawachia mwingine. Kwa hivyo madaktari kukua kwa mgomo kwa njia moja ama ingine imetu affect kwa sababu ile kazi ambayo sisi wauguzi wetu tufanya ambayo imetengewa hao peke yao, sasa hii inakuwa ngumu kutekelezwa.
Sana. Naitwa Daktari Steven Wandei, Director Medical Services. Furaha sana kuwa na uuguzi wetu siku ya leo kusherehekea birthday ya mwanzilishi Florence Nightingale. Jinsi wakuu wamesema, tunaenzi sana uuguzi wetu katika kaunti. Tunashukuru sana kazi yao. Katika kaunti yetu tuko na jumla ya hospitali za serikali 197. Kati ya hizo hospitali zote tuko na wauguzi. So wao wako katika kila kona ya kaunti yetu, na ndio maana tunafurahia sana kujumuika nao siku ya leo. Changamoto zao vile wakubwa wamesema, kaunti yetu ikiongozwa na gavana wetu mpendwa Fernandes Barasa inajizatiti kutatua hata zile changamoto za madaktari wetu. Kaunti inajizatiti kutatua ili tuweze kuwapatia wananchi wetu huduma bora za afya.
Ya, asante sana Violet. Mimi ninafurahia kama mkunga kwa siku ya leo ambayo sisi kama Kakamega County nurses na wakunga tumesanya pamoja kusherehekea siku yetu kuu na kulaunch activities za nurses and midwives in Kakamega County. Na vile theme yetu ya midwives inasema, "Midwives are critical responders in crisis." Hakika wakunga ndio wana jukumu kubwa la kuwatunza na kuwalea kina mama kabla wapate mimba, wakati wako na mimba, wakati wako na watoto wao. Sasa sisi tunawasherekea na kuwa celebrate siku ya leo kwa sababu katika kila changamoto wameweza kuamka na kutimiza kazi yao. Kwa hivyo nasema congratulations to all the nurses and midwives. We are happy we celebrate you today and we love you all. Thank you.
Kando na hiyo, labda pengine changamoto ambazo unaweza nukuu ambazo kwa sasa wauguzi wanapitia.
Changamoto ambazo wauguzi wanapitia ni mingi. Kwanza kuna uchache wa wauguzi ambayo inafanya wana strain kwa kazi zao. Halafu pia vifaa ambavyo wanahitaji labda hazitoshelezi, hazitoshi kutimiza mahitaji ambazo wanahitaji, na zingine zao ambazo ni personal zenye wako nazo ambazo zinasababisha kuna competing tasks wakati wanataka kupeana huduma yao. Lakini kando ya hii, nurses and midwives tunawasherehekea kwa sababu wame brave out na katika kila changamoto wameweza kufanya kazi yao vile inahitajika.
Kwa majina naitwa David Alila, mimi ni Chief Officer Medical Services. Tumekuja kushiriki katika sherehe za nurses. This is the Nurses and Midwives International Week hapa Shibwe. Haswa nazingatia theme ya this year that we are nurses our future, and then caring for nurses is strengthening economy. And that's exactly what Kakamega County imefanya. Maslahi ya nurses kabisa county imeshughulikia. Ukiangalia katika kada zote za wauguzi kaunti ya Kakamega, nurses nimewashughulikia sana kuliko wengine wote na nazidi kuwashughulikia. Just miezi miwili iliyopita or so tulipromote close to 79 nurses wote competitive. Alafu kwa saa hizi pia tunadhania sasa wenye walikuwa wamebaki for zile positions zenye hazihitaji interview competitive, tunaenda kuwa promote pia. Tumepitisha katika Chirmak, tulikuwa huko na wale wote wenye wa common cadre walikuwa wamebaki watapata barua zao wakati wote kuanzia sasa. Hatuwezi sema kuwa hatujakuwa na changamoto. Lazima katika society tuwe na changamoto. Kuna changamoto hapa na pale, both kutoka kwetu na kutoka kwa nurses wenyewe, wahudumu wa afya kwa jumla. Manake kama serikali kuu Iwezi kutupatia pesa kwa muda unaofaa, utapata kuwa some of the products, madawa nini, non-farms, hatuwezi nunua za kutosha, basi then hapo ni changamoto. Na kutoka kwa wauguzi wenyewe, sisi ni kuwaambia wakisherekea pia watilie maanani kazi yao. Manake Kakamega tumeamua kuwa hatutaki mama yote afariki akizaa. Mama anakaa miezi 9, amebeba mtoto, anakuja hospitali, unapata mama anakufa kwa kitu kidogo. Sijui ingine inaitwa anesthesia. Mtu anaenda anaweka overdose, si ndio? Pata mama ameaga. Kwa hivyo tutawasupport, tutawachunga, tunajua pia wana shida zao, social life pia tunaangalia. Mara ukipata nurses wengi katika wahudumu wa afya kijumla, 40% utapata wanatumia madawa. Madawa kwa ujumla naweka hata pombe, kwa kiwango kubwa ni pombe. Na tutawashika mkono, tuwapeleke katika vituo za marekebisho ya tabia, wazidi kuhudumia watu. Maanake hata kunywa pombe pia ni ugonjwa kivyake. Hatuwezi wafuta kazi, lazima tuwatibu ili warudi wahudumie watu.
Labda nikiuliza tu, sherehe hizi zinajiri wakati ambapo katibu mkuu wa muungano wa wauguzi ameweza kusema kwamba wanaenda kukaa kikao na baadaye wataitisha mgomo iwapo kama serikali za kaunti hazitaweza kutekeleza matakwa yao ikiwemo ni mishahara, bima ya afya. Ni vitu vipi ambavyo serikali ya kaunti imeweza kuweka kuzingatia hilo kuhakikisha kwamba wauguzi hapa kaunti ya Kakamega hawagomi?
Unajua tulikuwa na hiyo shinikizo ya mgomo wakati fulani. Tulipata barua kutoka kwa katibu mkuu. Tuliita union officials, tukakaa chini, tukaangalia zile milestone tumepitia, tumepromote, tumefanya, tumewaachilia wameenda shule kujiongeza masomo. Pia hao wakaona kwa kiwango kubwa tulikuwa tumetimiza matakwa yao, na tukasikizana kuwa hawaendi mgomo na tuzidi kutimiza matakwa yao. Ujue by population kwa health care personnel, nurses ndio wengi, na lazima tuwaangalie ili wazidi kuangalia watu wetu.
Sawa sawa. It's a kind request. Let me take this opportunity.
Agri Boge from Likuyani. I'm stepping in for the sub-county.
Thank you very much. And my name is Reverend Ali.
I want to also take this opportunity.
Have the fear of the Lord. There are people who fear God, and that is why they are. And the way she has said, the fear of the Lord.
Viewers, ile si wote tumerudi. Aroko, I've seen you. Asante sana kuja. Wageni wetu kupanda miti. Nataka niheshimu kina si ndio? So tafadhali DJ, as you play wetu Dr. Lila, tutaenda kule nyuma ya hiyo build where tree planting is supposed to be done. We take some good photos for our status today. The nursing anthem, and then from there we'll go to anapata guidance kidogo tafadhali. Karibuni sana leo. Welcome to Ikolomani. My colleagues, so that we can start the function immediately.
Tunakata keki. Shangwe, tumekata keki. Thank you, thank you, thank you, thank you. Tunasherekea, thank you. Nimeona wakiimba kata keki. Wimbo, wimbo. Thank you.
Asante sana. Before we cut the cake with the
Kila kitu hospitalini. Asanteni.
Karibu sana.
Na sister alikuhudumia vizuri?
Yes.
Asante sana. Thank you.
Naona hata curtain unayo ya kimataifa. Sawa mama. Haya. Hii ingia panguza yeye. Ukikumbuka Mungu akubariki.
Asante.
Utatoka, si ndio? Sasa SHA inalipa kila kitu. Si ndio?
Yes.
Basi
Asante, nimeshukuru.
5 years. Ili ikiisha awe amemaliza university.
Tutamuongelesha yenye anafurahia.
Tumesikizana. Mimi nataka graduate kwanza.
Atachoose yenye anafurahia.
Sasa hii uangalie mtoto, si ndio? Wewe ni mzuri, sasa na uchungu. Nilikwambia uchungu. Tukutane nawe Masinde Muliro nikifunza huko.